Sababu huyu subiri. Marafiki bila kutumia akili hapo inaweza ikawa tatizo.
Hello.
Eh, Minara.
Mambo vipi?
Eh, poa. Unaendeleaje?
Ah, niko poa, sio wewe.
Ah, fresh. Uko wapi sasa hivi?
Nipo nyumbani tu.
Ah, hautoki leo?
Sitoki, naenda wapi weekend hii?
Sasa mi nitakuja hapo baadaye baadaye jioni, sawa?
Sawa, hamna shida.
Eh, nitakuja hapo baadaye baadaye jioni. Mida kama saa I think kama saa 1.
Okay.
Ah, poa poa basi.
Poa.
Ah. Sasa hapa ngoja nikasolve unajua hii shida, ngoja nikaisolve. Sasa unajua mimi nimeona nije mida hii, unajua ya jioni, ningekuwa na ratiba zingine, lakini mbona nije hapa kidogo hata tupige pige story, sawa?
Yeah, karibu.
Eh, tupige pige story kwa sababu najua ni muhimu pia hata kubadilishana badilishana mawazo. Unajua kuna kitu nataka nikwambie. Unajua haya mahusiano ya sasa hivi, mimi nilicho experience hayapaswi kuanza kutangaza tangaza, mimi sijui na mahusiano na huyu, mimi na mahusiano na huyu, sijui ni kama havina ulazima sana, unaelewa? Yaani kwa mfano kama wewe, mimi tuna mahusiano, hakuna ulazima kuanza kumwambia mtu yoyote, yani yoyote, hakuna ulazima, kwa sababu ukianza kumshirikisha mtu kama hivi, "Ah, mimi tayari na mahusiano na fulani," mapema mapema tu hivi, sio kitu kizuri. Yani watu wengine wana roho ya kukunja kwanza, watu wengine wana tamaa. Mtu anaweza akakuchukulia mpenzi wako, umeona eh? Eh, kwa sababu watu wengine wanakuwa wana roho mbaya, wanaweza wakaleta shida, tukaanza kuitrafiana, tukaonana wabaya. Kwa hiyo mambo yao ya siri, hakuna kumshiriki. Hata kama una swaiba yako unamuona kwamba huyu wewe damu damu, yani unamuona kwamba wewe udugu kutoka, acha acha, usimshirikishe chochote usimshirikishe, si umeelewa? Eh, na mtu anaweza kukuibia mwanaume, anaweza kukuibia mpenzi wako, mwanamke wako, yani haifai. Napenda mambo ya siri bwana, si unanielewa?
Nakuelewa, hamna shida.
Eh, ndio maana nikasema kwa nije kwanza hata vitu fulani fulani tuweze kuweka sawa. Unajua mahusiano yetu ndio kwanza mabichi mabichi hata sawa sawa.
Sawa, nakuelewa.
Eh?
Mbona tunatishana? Una nini? Mbona tunatishana? Una nini? Upo sawa? Upo sawa? Una shida gani? Mbona unanitisha? Uko sawa kweli? Una nini? Unanitisha unajua. Uko poa?
Hapana, hapana, kwa kweli siko sawa kabisa.
Una shida gani?
Hii hali sijui itaisha lini. Yaani unajua mimi kuna vitu vinanisumbua sana.
Vitu gani? Niambie.
Unajua before mi kuja huku mjini kwanza maisha mengine, mi nilikuwa nakaaga kijijini huko ambako nilikuwa nakaa na baba yangu. Babangu mimi alikuwa ni chifu kijijini, lakini bahati mbaya mzee alifariki. Sasa alipofariki, kama kichwa kinaniuma sana.
Pole. Tulia kwanza.
Umeona sasa, kwa mzee alivyofariki kuna shida ilitokea.
Pole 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 pole, sawa. Pole, tulia kwanza, tulia kwanza.
Sawa.
Unajua baada ya mzee kufa, mzee kufariki kule kijijini, kuna vitu vilikuwa vilileta shida sana. Baada ya muda fulani kupita, kijiji chetu kilipatwa na mabalaa, yani vitu fulani ambavyo hata havielezeki. Yani sijui hata ilitokeana na nini yani. Unaona?
Kwa nini?
Kwa hiyo sasa ile hali baadaye mimi kuna vitu vikawa tu vinanitokea tokea tu, nahisi kichwa yani sometimes ile vitu vinanisemea, yani ni kama mtu fulani ambaye anakuwa nimechanganyikiwa, kuna vitu vinanisemesha, ni kama vinanitokea usingizini, nimelala, sometimes kunafanya shughuli zangu vinakuja, yani vitu vinaniwezesha tu, yani vinanitajia tajia vitu ambavyo sivielewi.
Pole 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 kaka.
Tena nimekuja huku mjini mambo ni yale yale, vinanito usiku na nastuka tu, mara nasikia tu sauti, yani nasikia tu, yani kwenye ndoto nasikia tu ni Folomina, Folomina, nitafute, nitafute, sielewi hiyo Folomina ni nini.
Folomina? Folomina ni kitu gani? Mbona sijawahi kusikia? Ni mambo gani?
Niwazisha sana.
Itakuwaje? Maana hapa mjini hivyo vitu hamna kwa kweli. Folomina, Folomina. Kwa kweli sijawahi kusikia kabisa yani. Sawa, ila ngoja kwanza nikuchukulie maji unywe kwa sababu naona haupo sawa kabisa. Sawa? Ngoja nikuchukulie maji.
Okay, sawa.
Yaani ujue mimi kuna vitu vinanifanya nakuwa sipo sawa pia. Babe, ujue mimi sikuelewi. Hmm? Mi toka nije hapa sijawahi kuona hata siku moja ukalala yani usingizi wako ukaisha vizuri. Mi nahisi kuna vitu haviko sawa, alafu unanificha. Eh? Hebu niambie una shida gani?
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe sijui. Kiukweli hata mimi mwenyewe ni kitu ambacho kinanichanganya sana. Na mpaka leo sijui hatima yake inakuwa ni nini. Sijui, nakosa raha kabisa.
Okay, wewe hujui. Ina maana kama wewe mwenyewe hujui, mimi nitajua nini sasa? Eh? Mimi huenda kuna vitu unanificha humu ndani mimi sielewi. Yaani wewe mwenyewe tu unaniambia hiki kitu hujui. Na hichi kitu kinakutesa wewe mwenyewe. Ah, bwana mimi nimechoka bwana. Mimi kila siku unanishtua. Yaani kila siku unakuta hujalala. Ah, sasa imekuwa too much.
Unajua hili swala hupaswi kunilaumu, hupaswi kunisema vibaya. Pengine labda ungeniuliza nini pengine tufanye au vipi uweze hata kunisaidia. Lakini ukianza kunicommand labda kunisema kwa ukali, unanigombeza, inakuwa sio sawa Lorena. Eh? Unajua mimi kitu kinanitesa sana, unajua? Kinanitesa sana. Serious. Na mimi hii ni sababu mimi nimehama kule kijijini. Pengine nilihisi nikikaa mjini haya mambo yatakuwa siyaoni tena, unajua sisikii tena, kwa sababu ni vitu ambavyo vinanichanganya, kwa sababu kila wakati nasikia sauti zinaniambia Folomina, Folomina, Folomina. Yani sielewi yani. Yani sielewi ni sababu, yani ni kitu gani? Yani sielewi hata mimi.
Okay, wewe huelewi pia na mimi sielewi. Haya. Niambie humu ndani tunaishi wawili. Wewe huelewi, mimi sielewi. Haya, nani ataelewa? Embo ngoja ngoja. Labda kuna kitu huko kwenu kijijini ushawahi kukifanya umesahau. Eh? Embu kumbuka basi. Maana sasa hivi vitu vishakuwa mateso. Mimi sio nakulaumu na kuonea huruma wewe mpenzi wangu. Yaani vitu vishakuwa too much humu ndani.
Sikia Lorena. Hichi kitu itabidi tupate solution ya hichi kitu, kwa sababu ukisema kwamba nimefanya kitu kwa kijijini sio kweli, kwa sababu yani hiki ni kitu ambacho kilitokea baada ya marehemu babangu kufariki, yani baada tu ya siku chache tu ndio ikatokea, yani ikaanza kutokea hichi kitu.
Kwa sababu mimi sikuwa na hii hali huko nyuma, sijawahi kuwa na hii hali. Unaelewa?
Okay, baby. Sasa hapo wewe unawaza nini? Hebu kitu yaani kitakachotufanya sisi tukawa salama humu ndani, hizo ndoto mbaya ziishi. Hebu unawaza nini? Kwa sababu mimi yaani mpaka nashindwa sijui nikushauri nini. Kama una wazo basi tushauriane. Kama kuna namna tunaweza tukaifanya ili itusaidie humu ndani. Mimi nimechoka bana. Oh. Nasema hata niondoke nyumbani.
Usichoke. Usichoke mpenzi wangu. Unajua kuna baadhi ya vitu inabidi tuvumiliane. Umesikia wewe? Tuvumiliane. Sawa. Na mimi naamini itafika mwisho. Kuna muda nakaa naona kabisa ni hali ambayo kuna muda itafika mwisho. Yaani kuna imani tu inanijia hivi.
Lini sasa? Ah. Nalala. Basi mimi ngoja niondoke. Wewe ushafika nyumbani?
Yeah, nimeshafika.
Hebu subiri shoga yangu. Ule mpango vipi?
Naona mtu mwenyewe nimemuona kama ana mambo mengi, afu ujue mimi na stress sasa hivi bado sijatulia akili yangu. Nimeona niachane naye.
Kwa hiyo umeamua kupotezea au sio?
Nimeona niachane naye kwanza.
Haya. Mimi basi ngoja niondoke.
Sawa, safari njema.
Haya dia. Bye.
Fools. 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 Mikononi mwako tuletee FOLOMINA. Kijiji kinaangamia. Fools. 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 Mikononi mwako tuletee FOLOMINA. Kijiji kitaangamia. Fools. Fools. Fools.
Ina maana hii ndiyo maana ya FOLOMINA. Lakini mbona kama kuna jina la mpenzi wangu Lolini, alafu nichukue nguo yake ya ndani? Hii isije ikawa kafara hii. Ngoja tuone.